Naitwa Wenceslaus Modesti, jina maarufu naitwa Mwanamaganga, ni mwananchi wa mtaa wa Dome, lakini pia mimi ni kiongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Maria Magdalena kama mwenyekiti. Huwa tuna utaratibu kwamba kama kanisa makaburi haya yaliyoko hapa tuwe tunayafanyia usafi. Sasa kabla ya Pasaka tulikuja tukafanya usafi kama unavyoona mazingira haya. Tulivyokuja kufanya usafi tumekuta misalaba mingi imeibiwa. Watu wamekuja wamevunja misalaba, wanachukua nondo, wanaondoka nazo. Wanachukua nondo kwenye ile misalaba ya zege, lakini ile misalaba ya pipe, yani kwa maana zile chuma, wanaenda kuuza vyuma chakavu. Miongoni mwa misalaba ambao wameiba ni kama unavyoona, jinsi ambavyo unavyoona kwenye misalaba. Hata ukipiga picha unaweza kuona sehemu zote ambazo misalaba hapa pote ilikuwepo, maana hili ni eneo la Wakristo wa Katoliki. Eneo lile ambalo halina misalaba ni eneo la Waislamu, lakini eneo lile la Wakristo wa Katoliki misalaba sasa imefanana kama ya Waislamu ambayo haweki misalaba.
Yaani ukiangalia kwa kweli hii ni changamoto kubwa sana. Tunajitahidi sana, watu wanakuja kujengelea ili wakumbuke wazazi wao, wapendwa wao, kumbukumbu ile. Lakini sasa matokeo yake anakuja anapakosa ile kumbukumbu wanayoiacha pale. Kwa sababu kama kuna kaburi hapo mbele hapo, watoto walitoka Dar es Salaam kuja kumtengenezea baba yao, wakatengeneza ikumaliza hata wiki. Hata wenyewe hawajaondoka hata kuondoka, wakangolewa na wenyewe, wakapondwa yale masimenti yakaachwa hapo, wakatoa nondo. Kwa hiyo nondo wanaenda kuuza kwa vyuma chakavu. Kama ikiwezekana hata kama wanaonunua maskirepa kweli wapigwe marufuku, kwa sababu hiyo ni changamoto sana ambayo inaleta katika wananchi. Hata jiko likishaulika nje utakuta halipo sufuria, halipo mabomba, inang'olewa na inaibiwa hata kama kanisani. Mengi vyooni wanaenda wanatoa makoki, wanaenda kuuza maskirepa. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana kwa kwetu sisi. Changamoto hii ni kubwa sana. Kama ikiwezekana tunaomba serikali itoe na kama msaada, iweke uzio yani kote, yani pawekwe kama geti, sehemu ya kuja kuingilia. Ukishatoka nao kuja kufanya usafi, kama sisi tunakuja kufanya usafi tunaojitolea kama si waumini, waje kuja kuweka mahali pawe pasafi kwa wenzetu, kwa sababu hata walioondoka ni wenzetu pia, na sisi tuko njia moja huko huko, iwe panafungwa.
Jina naitwa Solomon Alinga Najulwa, ni maarufu Cheupe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dome, kata ya Ndembezi, manispaa ya Shinyanga. Ni jambo ambalo linaleta simanzi sana kwenye mioyo ya watu. Mimi niseme tu ni kwamba naomba tu nitoe wito kuwa watu wazoee, waweke mazoea ya kuja mara kwa mara kwa ajili ya kuja kuangalia haya makaburi ili tuweze kusaidiana kwa nguvu zote. Lakini pia tumeshaweka operation, hata majuzi tumeweza kupita katika ile eneo la mtaa kwa kuna baadhi ya watu ambao baadhi yao wananunua vyuma chakavu, lakini wengine wako wamefika pale wamesema ni kwamba tulishaacha biashara hiyo ya kununua vyuma chakavu. Lakini sasa watu wanaonunua vyuma chakavu ni wengi katika manispaa ya kwetu. Kwa hiyo ni kwamba kinachotakiwa hapa sasa hivi tutaweka utaratibu wa kutembea na kuwasiliana na ndugu zetu pia katika maeneo mengine ili kuhakikisha watu ambao wanaonunua vyuma chakavu ni kwamba na wao wanatusaidia, yani wao ni watu wenye kuweza kutusaidia sisi namna ya kuweza kutokupokea vile vyuma chakavu vinavyokuwa vinaonekana au vinaviashiria kwa ni nini ni misalaba, lakini na kuwaambia wale watu.
Mimi kwa mtazamo wangu naona hata jamii yetu haijawa na umakini na uwajibikaji katika utunzaji wa makaburi, na hasa makaburi yale ambayo ni ya pamoja. Ukiangalia makaburi ya familia, kama familia kuna makaburi pale nyumbani, unaweza kuona tofauti sana. Makaburi haya yanalindwa, yanatunzwa, lakini haya ambayo ni ya pamoja tu, hakuna ambaye anawajibika juu ya makaburi hayo. Hayupo. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba katika makaburi hayo nyakati fulani unakuta nyasi ndio zimefurika. Unaweza ukakuta kwamba ndio pamekuwa pango la wanyang'anyi, ndio pango la uhalifu katika makaburi hayo. Yote haya yanachochea tabia ambazo zinamfanya mtu asiogope, asiwe na hofu ya hata mambo matakatifu. Kama anaweza kwenda kwenye makaburi kwa sababu kule kuna maficho, akatenda uhalifu katika mazingira yale. Kwa sababu jamii kwanza imeshindwa kuwajibika.
Imeshindwa kuheshimu maeneo hayo ambayo yametengwa kwa ajili ya maziko ya watu.
Hata sisi kupitia vyanzo vyetu vya ufuatiliaji wa matukio na uhalifu, taarifa hizo tumezipata, tunaendelea kuzifanyia kazi, japo hatujabaini bado mtandao au kukamata hiyo misalaba kama wanavyosema, lakini tumekuwa tunafanya doria na misako kupitia sasa kwenye hao watu wanaojihusisha na uuzaji wa vyuma chakavu. Tutakuja kuonesha hapo baadaye baadhi ya vyuma ambavyo tumevikamata, lakini sio misalaba, lakini ni katika mwendelezo huo huo wa kuona ya kwamba tunafuatilia kuweza kubaini hivi vyuma chakavu vinapatikana katika mtindo gani, ili wasiweze kufanya hayo unayosema uharibifu wa makaburi, misalaba. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizo tunazo.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.